Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea. Kisha baadaye, kabla ya kutamatisha kanda hii, nitakuwa nafanya uchanganuzi moja kwa moja. Aibu imetanda Kenya baada ya mwandani wa Rais William Ruto kuaibishwa, jambo ambalo limeweza kutetemesha Kenya na Wakenya wengi wameachwa vinywa wazi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Hayo ndio tunaenda kuangazia katika kanda hii. Ameaibishwa kivipi na ni nani na ni kwa nini? Na tutakuwa tunatazama kiuchanganuzi kabla tutamatishe kanda hii. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Nashukuru sana kwa kunipiga jeki, mubarikiwe sana tena zaidi. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Baada ya hapo kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asante kwa kutii ombi langu na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wale bado hawajapata hii link, na usisahau please kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Asante na karibu. Mwandani wa Rais William Ruto ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret ameweza kuaibishwa pakubwa, na vile tunaelewa kwamba msimu huu ndio tuko na sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kando ya hayo, vyuo vikuu vimekuwa vikihitimu ama wanafunzi wale ambao wanasomea vyuo vikuu mbalimbali humu nchini wamekuwa wakihitimu na kupokezwa shahada, astashahada, chochote kile ambacho wamekuwa wakisomea darasani kwa muda. Siku ya Jumamosi ilikuwa tarehe 21 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2024, Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa Kapseret aliweza kuhitimu na kukabidhiwa cheti kutoka chuo kikuu cha Northwestern Christian University Kenya, na aliweza kukabidhiwa shahada yake, actually tunaisema honorary doctorate degree, ambayo kwa Kiswahili nitasema ya kwamba ni shahada ile tu ya heshima. Unajua sasa ukifanya masuala mbalimbali, umesaidia watu ama umekuwa wa msaada mkubwa, kuna ile shahada unakabidhiwa tu kwa kufanya hili na hili. Lakini katika shahada ile iliweza kuandikwa engineer, jambo ambalo limeweza kusababisha bodi ya wahandisi humu nchini, ama ukipenda mainjinia, in English we call it the Engineering Board of Kenya, EBK, imeweza kuomba na kuagiza chuo cha Northwestern Christian University Kenya kumnyang'anya Oscar Sudi shahada ile ambayo aliweza kukabidhiwa. Kwa nini? Kulingana nao wanasema jina ama neno, sijui kwa Kiswahili nitaweka kivipi, yaani title, engineer title, yaani liweze kuondolewa kwa shahada ile kwa sababu ni kukosea heshima wale walienda darasani wakasoma, naye hakwenda darasani kuisoma. Wanasema hivi, under section 26 clause 1 and 2 of the Engineers Act 2011, the use of the style and the title engineer is reserved for professional and consulting engineers who are registered by the board.
EPK ndio imeweza kutoa statement hiyo na kusema ya kwamba mainjinia ni wale ambao wameweza kusajiliwa na walisoma. Sasa Oscar Sudi anyang'anywe mara moja ile degree ambayo aliweza kukabidhiwa, maana iliandikwa Engineer Oscar Sudi, ambayo imekataliwa. Now, I want to put this into perspective kabla nitamatishe kanda hii. Uamuzi wa bodi hii ya wahandisi inamaanisha nini? Point number 1. All professional titles should be respected. Yaani titles zote za wale ambao walienda darasani wakasoma lazima ziweze kuheshimika na kuheshimiwa, kwa sababu watu huenda darasani na kusoma. Kuna wakati niliweza kuona wakili Wush fake akiendesha kesi mbalimbali humu nchini na hakuwa amehitimu. Na kuna wakati tuliona quack doctors doing operations. Sijui wanapenya kupitia mlango upi. Sasa heshima lazima idumu kwa wale ambao walienda darasani. Ndio maana Oscar Sudi ameweza kuaibishwa na kunyang'anywa ama agizo kutolewa ili anyang'anywe shahada ile ambayo aliweza kukabidhiwa kutoka chuo kikuu cha Northwestern Christian University Ikinya. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, honorary degrees hizi ambazo wanasiasa ama watu hukabidhiwa si vibaya. Niliona hata yule aliyekuwa rais Kibaki aliweza kupokezwa hiyo, na yule mama alikuwa wa mazingira humu nchini, Wangari Maathai, naye aliweza kukabidhiwa degree aina hii kwa sababu ya kufanya masuala mbalimbali humu nchini. Lakini title engineer, bodi hii imekataa Oscar Sudi anyang'anywe. Je, niulize swali. Unakubaliana na bodi ya wahandisi kupendekeza Oscar Sudi anyang'anywe ile shahada ambayo aliweza kukabidhiwa baada ya kuandikwa engineer? Utatuandikia kwa comment section. Lakini hii ndio njia moja ya kuleta sanity kwa elimu humu nchini, kwa sababu lazima kila mmoja akaweze kuheshimika kufuatia yale masomo yake. Lakini kukabidhiwa honorary degrees ni sawa, lakini kuna majina ambayo yanastahili kung'olewa ili kukabidhiwa tu kama zawadi baada ya kuwa msaada katika jamii. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ambayo nimekufahamisha siku ya leo. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweze kufahamisha wale ambao bado hawajapata hii link ya uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Usisahau kutupea a like ukipenda, a thumbs up. Ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye for now.